Kumbe kama mko mmefunga mlango.
Yaani wewe mtoto unanisinya kweli wewe. Amka.
Mwache, mwache, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja mama Saumu jamani. Ngoja kwanza.
Jamani, odi. Odi, kuna nini jamani? Kuna nini jamani? Unataka nini wewe? Mbona mwampiga Saumu hivi?
Ah, wewe mama, enda kwako. Enda kwako wewe.
Jamani, kitu changu. Mbona mnanifukuza hivi jamani?
Mwingine, wewe ndio mwingine. Hauna adabu. Fanya huko kwako. Nenda.
Kuna nini jamani?
Nenda, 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 nenda. Mtoto ni muue. Lazima ni muue.
Jamani, mama fuata mtoto, hizo tabia ni za kwako. Tabia ulianza wewe ndio maana.
Hii tabia ilianzia lini?
Hiyo tabia ilianza kwa mama, mnanifukuza lakini kweli. Kweli. Hata mkampiga lakini kweli.
Nakwambia nimechoka. Ni kuchoka. Nakwambia hata hii ndo kumekucha mwenzangu, sijui kama nitatengeza pesa. Nakwambia we, biashara kumacha nikae chini. Alhamdulillah, nakwambia we. Haya. Nakwambia leo kwa boesha yani. Kwa hata loki nakwambia we, kichwa iko bure hii. Sijui hata nitapata mtu wa nani huyu anipige loki. Nahisi joto. Yaani Mungu ameachilia hii jua. Na mimi yaani mafuta yangu yenyewe imeisha.
Ah, Saumu mambo.
Poa.
Unatoka wapi sasa hivi?
Mazina tuko nyumbani naenda shuleni.
Sasa shuleni masaa, si umechelewa?
Nadaiwa school fees ndo maana. Nao, napenda kuuliza tu maswali kweli.
Ulisikia kelele jana Saumu alichapwa.
Kwani alikuwa afanya nini?
Kwa sababu alichelewa kurudi nyumbani.
Babake Saumu, endeleaje?
Endelea vizuri, endelea salama.
Nyumbani nako?
Kwema, ni kwema. Hata ndo nilikuwa nakuja kwako sasa, ndo tufanye yale mazungumzo ya jana.
Yenye tuliongea pale vile. Oh, hata niliwahi mpaka nikakungoja sikukuona. Lakini ilibidi nikuwekee. Twende basi huko nyumbani. Ah, twende basi.
Nitafanya hata nitakuwa mweusi. Na Dija, mimi sipendi jua. Hey, joto inanikula mimi mtoto wa kike.
Basi karibu tukae basi hata kidogo.
Na bana, tulikuwa tumezungumza nini bana?
Babake Saumu kidogo.
Mishemishe, si wajua mishemishe hapa mjini bana.
Acha basi niamke nikuangalie humo ndani.
Anchukulie bana.
We. Sasa ukai ngeni.
Hiyo ni ya baadaye hiyo. Wajua mishemishe mjini hapa.
Mwanaume mbona yanisumbua akili lakini? Sisi amejua tu nimeenda tafuta kuni, amefunga mlango. Saumu yanisumbua, babake yanisumbua. Kama yuko kwa marafiki zake.
Moja tu.
Mwanamke pole pole, mikono pole pole, sijui
Nimesweat. Ndio hapa nimepata tu, utakopesha, utanirudishia lini?
Usiwaze sana kuhusu.
Nisiwe nakukopesha alafu utanirejeshea.
Nitakurudishia.
Nitakufuata huko.
Nawe sasa uniamini mimi. Si unajua mimi ni mtu wa karibu.
Uchumi wa Ruto sasa hivi unajua kuna hela. Tuenda na budget. Shika lakini kwa nimekuwekea tu.
Yaani nimeshukuru kabisa. Pia siwezi kosa.
Usikose. Hapo abaki Saumu.
Nimeshukuru.
Amsalimie mamake Saumu kenda nyumbani Saumu sawa? Haya, tutaonana.
Kama yuko kwa marafiki zake.
Naye ana zake yule, hata si kwenda shuleni.
Salma! Habari asubuhi. Uko? Jamani acha nije nikuone kidogo jamani.
Hodi.
Karibu Saumu mzuri. Endeleaje Saumu hivi?
Jamani.
Niambie.
Naendelea vizuri mimi. Niko mzima.
Saumu naye.
Saumu yuko mzima lakini tu yanisumbua. Mtoto alikuja kuchelewa jana. Nilimchapa mpaka mtoto akatoroka.
Ameanza hii tabia lini?
Hata sijui mwanangu hata alitoa wapi hizi tabia, sijui alitoa kwa marafiki zake huko nje.
Amechelewa kwa shuleni ama alikuwa nyumbani?
Alikuwa ameenda shuleni akakuja kuchelewa jioni. Sasa nashangaa hiyo ni shule gani ya kutoka jioni?
Naume nao ndo hao hatuogopi.
Hodi tena huku.
Karibu. Pita ndani, mlango wazi. Hiyo joto. Naye nani amenitembelea saa hizi?
Ingia mwenzangu.
Babake Saumu. Karibu, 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 karibu.
Asante.
Karibu jamvini. Karibu jamvini. Ama nikupe kiti?
Kuchoka. Sasa hivi na kiti.
Nikupe kiti? Mwenyewe nakuona mrefu wewe. Ufike chini.
Alafu wajua kawaida tu mama ntilie.
Kawaida? Ile ile.
Ile ile tu.
Keti kwanza upumzike hii joto. Na hiyo jua waionaje?
Jua ya nchoma mpaka utosini yani.
Kweli hapo. Na mwenyewe uvaa kofia.
Ndo mambo yangu haya nishazoea hivi.
Si ungetoa kofia basi baki Saumu. Toa hata kama hiyo kitu ikiingia ndani ya tu mwanangu. Ile ile.
Ile ile tu, usibadilishe.
Acha nikuletee.
Afadhali ni mwana bodaboda, naona bodaboda atanibeba. Naye si ajabu ameenda kunywa mnazi huko kwa Dija.
Aniambie.
Nimeenda nyumbani, nimetoka kuokota kuni. Nafika nyumbani napata babake Saumu amefunga mlango na kufuli, wanataka nilale wapi?
Hayuko.
Hayuko, hata nimechoka.
Kuanzia saa ngapi?
Haya ndio hii.
Umefanya vizuri.
Karibu. Mwenzangu na hiyo joto.
Mimi hii nyumba imenishinda.
Na ufunguo hakukuachia.
Hakuniachia, ameenda nayo.
Hakuna mali mapenda kuweka eka hivi.
Hakuna.
Bado.
Wanamwachia yeye bado.
Wa sasa hivi utaenda mtu wa wapi huyu?
Mimi hata huyu mwanaume
Na kwa maskani maskani hivi hujamuona.
Ehe.
Wapi?
Ni kama huko juu kwa marafiki zake, lazima niende niangalie. Wacha nikaangalie, nikimkosa naje unisaidie utafute na wewe mahali alipo, sawa?
Sawa basi hebu nenda muangalie huko huko kwa marafiki zake.
Ai, nimechoka, mwanaume yuanisumbua, Saumu yuanisumbua.
Usijali, ndo maisha hayo.
Hey.
Usijali.
Hey, jamani hata singezaliwa dunia hii. Ai, kama mateso ni haya.
Haya basi, utaniambia.
Ai, mamake. Hey, haya, mwenzangu.
Sawa. Haya.
Nifunge mlango ama?
Acha tu hivyo hivyo.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Hata ndo unga. Jana alichapwa.
Rafiki yako.
Nakwambia marafiki zangu nao hawajakuja. Hata nashikwa tu hata na pressure. Kija leo yuaja na watu. Na hata sijui mimi ameenda wapi. Lakini leo ni Jumamosi, aliniambia ana form mahali. Nikaa ameenda huko.
Ule namjua huyo.
Wamjua. Na mimi ni yule. Basi leo hayuko. Ameenda pamoja na marafiki. Lakini mimi hata huwa sina shida. Tayari ukishaingia tu najua wengine wanakuja.
Hebu ntilie tena. Ya leo kabisa.
Na basi baki Saumu, si unaipeleka?
Naipeleka hata nikaa nitaagiza ingine.
Haina shida hiyo. Uko hapa hapa.
Bora pesa ziko.
Bora pesa ziko. Hey. Nikiona tuenda nyumbani, nakuongezea. Nakwambia baki Saumu hiyo pia bure, free free.
Bure tena.
Bure.
Wewe kama ulichapwa kasikizia maumivu. Angalia spina yako ilivunjika.
Jirani nao wanasumbua saa tu hapa kwangu. Hawaishi umbea. Niingie kwangu mimi nilale mimi.
No, mwanaume atakuwa ameenda wapi? Hata kama ndio anakaa. Sasa hapa nitakuwa nimechoka na maisha kweli. Mwanaume yanisumbua. Mtoto yanisumbua. Na sijamuona. Atakuwa ameenda hivi, hivi ama huko.
Sasa huyo ambiliki.
Baki Saumu atakusema pale ndani kichwa ni nani? Kichwa ni nani? Si tunajua kichwa mwanaume. Kwani yeye ndo kichwa? Wanaibisha bana baki Saumu. Yule unampa talaka tatu, ya kwanza akishindikana ya pili, ya tatu mwambia shururue kwao. Kwani akutie pressure na sukari? Mwenzangu mimi mwenyewe napenda sima na sukuma hata kama ni dagaa. Nikipata 30 najipa pole.
Na vipi huku leo hakuna wateja? Mimi ndo wa kwanza leo.
Mwenzangu nimeimba basi venye nimeamka tu wa. Wapi?
Au sijali.
Haya, baki Saumu. Wakati nilikuwa nimbandika hapo kwenye meko.
Sawa. Hivi wapika nini?
Hapo ndani nilikuwa nimbandika mtokoi. Na kunde hapo nachemsha.
Hiyo chakula naipenda sana.
Waipenda?
Hata hivyo mke wangu huwa anapenda akipika hiyo.
Na basi wewe ukimwambia asipopika njoo hapa kwa Adija. Na kuwekea wafyu. Ukitoka hapo umejaza ha.
Nimechoka jamani. Ngoja nipeleke hii kioo. Si ninapendeza jamani.
Baki Saumu. Wacha niingie hapa humu ndani.
Na hela yako vipi? Si lazima nikuondoe.
Niondoe mwenzangu. Niondoe mtu wangu. Haya. Simama tu pole pole. Hata ushangae utaja kwa na pressure.